Kwa jamii kuna unyanyapaa nauona. Wakiona kama kuna ile kapo tumeisherehekea mwezi fulani au mwaka fulani tumeenda pale, mbona hatujasikia? Utakuta sasa inakuwa kama vile uko chini ya pressure fulani hivi. Akija mjomba anasema mbona sioni wajukuu? Akija bibi naye, hii nyumba haina wajukuu. Yani kuna unyanyapaa fulani. Lakini lazima tuiambie jamii kwamba si wote ambao wanapenda kuwa wagumba. Wengine imetokea hivyo, labda pengine tunaweza tukaona kuna pia changamoto za kurithi. Ziko koo au familia ambazo hawanaga watoto wengi, yani iko tu hivyo. Au mwanamke anaweza kukaa mwaka mzima yai likapevuka vizuri lile la kupata mtoto, pengine mara moja kwa mwaka. Huwa inatokea hivyo. Si wanawake wote kila wanapokutana na mwanaume katika tendo la ndoa wakapata mtoto. Si wote. Hiyo inatokea. Kwa mwingine kwa mwaka utakuta ni mara moja, inaweza ikatokea hivyo. Au hata mwaka mzima ukakatiza, yai likashindwa kupevuka vizuri kupata mtoto. Kwa hiyo sasa lazima jamii ijue pia ziko changamoto za kiafya, na kama changamoto basi za kiafya zipo, hatuna budi sasa kwenda kuwasaidia, kusaidia ukiona kuna shida kwenye familia fulani hawajapata mtoto kwa muda mrefu, kuwaelimisha, kukutana na madaktari, masuala ya afya. Wako wataalamu ambao wanadili na masuala haya tu, namna gani ya kukushauri kupata watoto, kupata mtoto wa kike, kupata mtoto wa kiume. Lakini pia hata wazee wetu pia wana mambo, sisemi mitishamba kwamba ni mibaya, lakini kuna namna ambavyo tiba zile za asili ambazo ni salama. Hatusemi kwenda kupiga ramli sasa tuone nani amekuroga, hapana. Lakini kuna wazee pia wanafahamu labda vyakula fulani, dawa fulani, mizizi fulani ukitumia inaweza ikasaidia kwa mwanamke kupevusha mayai vizuri, lakini pia kwa mwanaume, au kila baada ya muda gani mnaweza mkakutana na mkapata watoto. Lakini pia kuwaombea, tupokee katika mtazamo tu mzuri, tusiwalaumu, tusiwanyanyapae, tuendelee kuwaombea mpaka hapo ambapo Mwenyezi Mungu atawajalia kupata watoto, na wao wafurahie kuitwa baba, wafurahie kuitwa mama. Na ikitokea kabisa kabisa mmekaa muda mrefu sana hamjabahatika, vipo vituo ambavyo vina watoto ambao hawana baba, hawana mama. Na wakati mwingine pengine Mwenyezi Mungu ana makusudi na nyie, kwa nini imetokea hivyo. Na kwa kufuata tu taratibu za kawaida na sheria zetu ndani ya nchi yetu, ukienda kwa maafisa wale ustawi wanakupa tu maelekezo mazuri, unaweza ukalea mtoto, ukalea watoto aidha kule kule kwenye kituo, au hata kama inawezekana pia kwa kupa utaratibu wa kuishi naye, na bado ukawa baba, ukawa mama, na ikawa pia umekuwa zaidi ya baba, kwa sababu unakuwa ni baba mlezi, lakini pia umefanya matendo ya huruma ambayo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, na bado ukapata thawabu zile zile. Na tumeona watu wengi wakifanya hivyo. Na mwisho wa siku mtu anakuambia mimi sikujua kabisa kama yule hakuwa baba yangu, sikujua kama yule hakuwa mama yangu wa kunizaa, lakini kwa namna walivyonilea toka nikiwa mdogo au namna walivyonichukulia. Kwa hiyo wapo watu wa namna hiyo ambao wanaweza wakalea watoto kama Mungu hakuwajalia na mmekaa muda mrefu na mnaona sasa msio wapweke. Wapo watoto ambao ni yatima, hawana baba, hawana mama, wanatamani nao waone walezi, waite baba, waite mama. Kwa hiyo nafikiri pia ipo njia nyingine mbadala kwa wale ambao watashindwa kabisa kupata watoto wangali hapa duniani.